بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Alhamdulillah, chimo katika chuo cha Safina, darsi ya 36, na inakhkodhera tarafu ya hija sa'i insha Allah. Faslun, na kuhada fi wajibati sa'i, zintu izijeni wajibu khufanyowa muda muntu nakendo sa'i, nakendo Safa na Marwa. Hadire ya kandra ni an yabdaa bisafa wa yakhtima bilmarwa. Hadire na anze, an yabdaa, na anze, bisafa, ijabali ya Safa, wa yakhtima, na malile, bilmarwata. Mara ya kandra na anze Safa, na endre musi, na rude mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, ichimaliza itakuwa ni Marwa malizo na male hapo. Ya pili katika wajibati za sa'i na kuhada, wa kaunuhu, inawe, sab'an yaqinan, inawe mara saba yaqini. Chiwawe nakhtusha ruhu yo ntasa ni sita wa ama ni saba, lazima kabira. Ni ntano wa ama ni sita, lazima kabira. Sabata yantini ni ntano ama ni sita, ni ntano. Ni nne ama ni ntano, ni nne. Isa hadire bihasbi dhihabi marratan, na tena ni muhimu iyo kendra husabatwa mara moi, wal audati ukhra, na kuruda mara moi. Wako wengine muntu takusoma tamona hendra huruda musi, hendra huruda mbili, mara 18 ufanyo. Takanza Safa, takenda Marwa ni mara mo. Shikoma Marwa takuruda Safa ni mara mbili jisio, mpaka takumala Marwa. Wa qat'u, ya tatu, wajibu ya tatu, jami'ul masafati, kumaliza yote, sikome kati kanza kuruda. Baina Safa wal Marwata, kuwawe nakhkamilisha, anzize Safa apa mpaka oko akhiri, anza oko kuruda apa. Hadire yane katika wajibu, wa kaunuhu min batni lwadi, na inawe apo yo mahala ifanyiza na katika nti iyo ifanyiza ya Safa na Marwa, apo inawe yo mahala ihadidila, almakanu almahdudu lissa'i, yo mahala ifanyiza inawe apo, sendre ndilani ama kandrani inenzero nani haini infi. Hadire ya tano katika wajibati ya tano ya sa'i, wa adamu sarifi anhu, na isipatikane kuwawe enzele apo ka chintu chingine, na mmera menzi wo amo enzele na kinendra sule kulawa latansabate. Hadire tas'a, usulu kuwawe na kinendra biniyati libadati, kwa ni nia ya ibada inda umra ama nda hija, sa'i iya min khfanyo. Hadire ya sita, wa an yaqa'a, inaturuke, inawe maanai inawe nakhfanya iyo sa'i ba'da tawafin sahihin, baadi yawe khfanya tawafu, mbele husulu wawe khfanya tawafu, inawe tawafu lqudumi, kwawe chimaliza nakhfanya sa'i, ama tawafu lifadhati, chimaliza kwawe nakhfanya sa'i. Lata bumoi chingile katika sherehe ya bumoi. Faslun, na kuhada fi wajibati as-sa'i, katika zintu ni wajibu khfanyowa katika awe na kendo katika sa'i baina Safa wal Marwata. Asluhu ni Hajara, muke wa Mtume Ibrahimu, ndiye panzilo apa katika Safa, na kurangala ka apa na ka apa na kumera wantu na kumera mai na kumera chintu, vushire rudire, vushire rudire, hadila maanawe malikum na Mtume Ismail, Nabii Allah Ismail, mlasire apo mpaka mai ya Zamzamu yalaziro, ndio anzize kiareba zam, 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 zam. Isa tena, shurutu sa'i, na kuhada katika sharti za sa'i ya kanda ni anniyatu, kuwawe nakhtirania niyatu taabudi bisa'i, yomi kondoka kinendra kuruda, kenda kuruda, sinakhfanya exercise. Hii ni nia yami nakhfanyo bisa'i ta'atan lillahi wa imtithalan li amrihi. Hade kuwami namtia mujitu faramilo mikhfanya iyo na kurasha amriye. Ya pili, hadire ni iyo sharti ya sa'i ni at-tartibu biniyatin Hadire so tartibu bainahu wa baina tawafi, ila wako nidhamu mbele inawe nafanya tawafu, bi an yuqaddima tawafa ala sa'i, na pise mbele tawafu yo mara saba, chimaliza sala rakaa zo mbili, chimaliza ndio ndo sa'i. Chimaliza ya tatu na kuhada katika sharti almuwalatu baina ashwatihi, kurashimanisha izo katika kenda kuruda, rashmanisha alfaslu alqasiru chiwayo patikani habumoi ofete habumona kuna mai habumona kupumuzika, la yadhuru idha kana lidharuratin, kadharura, lakini ile fanyize mbili makena kuvuka takuweka muwalatu suluwa. Yani nakuhada katika sharti ikmalu aladadi sab'ata ashwatin, la sharti ni sharti kuwawe kamilisha iyo mara saba, chiwayo pungize tashkhadara haijuzi sa'i iyo isa lazima kuwawe nakamilisha. Ya tano kwada wa wuquihi, inapatikane inaturuke iyo sa'i nawe nakhfanya baada tawafin sahihin, baada ya kuwa tawafu ukufanyizo sahihi wena tahara marazo saba jisa sura marizo. Al-aula baada tawafu alqudumi au alifadati, baada tawafu alqudumi ile misikitini ingile fanyiza tawafu yo, salile rakaa zo mbili enzele fanya sa'i hapo. Ama tawafu lifadati enzele Arafati malize lele Muzdalifa malize enzele Mina, chimaliza kanza hapo bada khadro iruh fanya tawafu lifadha, hapo ndio malize tawafu lifadha sala rakaa zo mbili enra Safa na Marwa. Isa na hapo na kuhada kama iyo tawafu mudawe nafanyo lazima kuwawe na tahara. Hapa katika sa'i chiwawu udhu khuvundishire amo ije haidibi siwo tahara kwayo ni lazima katika sa'i. Sunanu sa'i ziko sunna chadire shartize, na sunna zininizo ni alkhababu. Niniyo alkhabab ya kanda ni kuwayo yuko mahala hapo ilu takuona katika avela zilo Safa na kendo Marwa kati na kati hapo yuko mahala ya shizatala ziko ilu chilangala za akhdari shikoma hapo husulowani kuwaye nakhfakata lirijali alqadirina wabli kuhabumo nakhfakata duna dhaifi, wantu wanazo nguvu wana afya tawabli wasfakate wanisai na wake wasfakate siwo sunna ishkoma hapo habumo suloa khfakata habumoi. Ya pili alwuqufu baina as-Safa wal Marwata liduai fawqahuma, kuwawe na khpandra iyo jabali ya Safa isa habumo itela chiroro ukhadiri khpandra hata hapo simama simama romba dua chimaliza ondoka shikoma oko Marwa nayo romba dua. Ya tatu ad-du'a ala kullin min as-Safa wal Marwata fi kulli shawtin min al-ashwat as-sab'ati, kila mara saba enzele hapa romba dua komere oko romba dua. Yani qawluhu Allahu akbar mara tatu takwada mara tatu Allahu akbar Allahu akbar karkabe nakhpandro ala kulli min as-Safa wal Marwa Allahu akbar Allahu akbar. Tumaliza takwada la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Hizo ni katika zintu zawe takhsomo adab na nidhamu na sunna jisawsula fanyowa. Alkhuruju ilayhi min babi safa, mudawe la zilo tawafu malizo salilo rakaa zo mbili inenra ingila kamnango wa Safa sendre kuya kamnango wa Marwa ka oko kuwawe na kuruda na kuya apa ndoka apa mnango uyu ingila kuwawe na kanza na husulowa mudawe komelo apo kila mudawe takhkomo Safa apo kuwawe na kusoma inna safa wal marwata min sha'airi llahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Takinenda kila chenda chiruda takwada inna safa wal marwata min sha'airi llahi takinenda takuruda. Chimaliza an yakuna sa'i mutahhara, na muntu uje na kinendo Ni sura kuwaye na kuwa nayo tahara wala so lazima. An yas'a mashiyan, kuwaye na kinendra kamilu, in qadara ala dhalika biduni mashaqqatin, chiwawe na khadira kinendra kamilu yo inendra chiwa khadiri ziko zigari husukumo wantu chiwa muntu ni mtu mzima ni muntu dhaifu ntana khadira. Chimaliza an yukthira min adduai wadhikri, kufanya dua ningi, dhikri mdhukura mujitu ningi, wa an yashtaghila bihima duna ghairihima, kwawe nakushughulisha ruyo dua dhikri dua dhikri sali za mtume kawingi so kwawe nrashmenye na gurupu na bigo story nakhtekua nafanyoa umo katika ibada usokudadarata. An yaghudda basarahu anil maharimi, matoyo kwawe nakhpeleka ntini sirangale wake wabli kurangala wake wake kuangala wabli kwa hapo wanafanywa pamoi wake na wabli ni pamoi katika ihramu, katika tawafu hapo katika sa'i isa muntu usulowa matoye kwaye na kiapeleka ntini na lalilimile keldora kwaye ntanakoda jabu mbovu. Alla yu'dhi ahadan min as-sa'ina, chiza kuwa udha wantu wanakendo sa'i wanakendo na kurudo. Ya saba istihdharuhu fi nafsihi, kuhudhurisha katika nafsiye, fi dhullatin wa faqrin, kwaye umo ni muntu fakiri na mtahaja mujitu wa hajatihi ila Allahi fi hidayati qalbihi, na mnomba mujitu na nrongora na nrongola wana na kuromba mujitu kuwawe ni mtanawe, ni muhtaji na muhtaji mujitu. Malize chimaliza ni katika nguzo za hija na umra ba kuondoka kuwawe na kumora. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye uziza hadire Allahumma arham almuhalliqina, hadire moja wa reheme waje wenye kumora, muqassirina bila wenye kutinda kupunguzana, rudilile dua Allahumma arham almuhalliqina, wenye kumora mara tatu mara yane, daina kuzoa de walmuqassirina, na wenye kupunguzana mujitu rehemu. Esa tena ni muhimu kwa muntu na khadira kumora chiwawe hata mozere tuna mashungi kwawe na khpisa chirenza tu chiwawe na sula kupunguza ka apa habumoi ka apa habumoi ka apa habumoi ka oko habumoi kwawe na kupunguza na kwa jega wabli tu usulo kwao na kumora wake wasimore wake kwao na kupunguza habumoi. Chimaliza ziko dua nyingi ziko hurombowa ilombele karkawe na kumolowa ambo na kutindo jega ama karkawe na kinendo. Kwa nazuoni wengine wadiro iko dua Allahumma atini bikulli sha'rin hasana, moja kila ishungi moja takhtindiko katika marungo ya moja mpa thawabu mpa zema, wamhu anni sayyi'a, mpangulila mi madhambi ya Allah. Isa jichadire faslun fi wajibati alwuqufi bi'arafa. Ini mlango mingine chimalize sa'i waliko shikodhelele tawafu chimalize chitambize sa sura chisherehele shikodhelele wajibatu sa'i na sharti ze na sunna ze chimalize. Ni sura muhimu muntu akendo hija na umra kwa aina ziwa. Isa faslun ika muntu na kendo hija umra ifanyowe alwuqufu bi'arafa, kuondoka simama katika ibanya ya Arafa. Na kuhada faslun fi wajibati zojezintu ni wajibu alwuqufu bi'arafa mulka muntu nakhsimamu ibanya Arafa. Alhajju Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam adire alhajju Arafa, hija ni kuondoka kusimama katika ibanya ya Arafa. Wa wajibatu alwuqufi bi'arafa, zintu wajibu kufanyowa katika Arafa wahidun ni moitu, wa huwa wujudu almuhrimi, patikana muntu funzilo ihramu mukarkania ihramu vetunguzi za ihramu hadire biha katika ibanya ya Arafa. Hapo iko wenyewe waweshere hududi, hapa ni Arafa chiwawe simamiko okoso Arafa, lazima kuwamo katika hududi hizo lahdhatan, hata wakati khadaratu kiingia hata kulawa baada zawali yaumi Arafa, baada iwa kuzura saa 6 hapo kabla yo khadiri kwawe na kenda, baada iwa kuzura kwawe na kenda yaumi Arafa, siku ya Arafa tarikhi kenda mudayo ila zilamina kuwawe na kenda lini tena takhadiru kwako hapo amba hata lini takhadiru kwawe kenda ila tului fajrin yaumi nahri, mpaka kulawa fijiri kwa ila ze fijiri ya siku ya Idi, siku ya tarikhi 10 ya Dhulhijja. Hadire maa kaunihi, Pamona kuwawe na kuwa ye na kuwa ahlan lilibadati, muntu ni ahli ya kufanya ibada, so ijinire wala so mana chihaba, ni balighi, ni aqili, ni ahlan lilibadati. Wal afdalu, na afdali muntu nakhsimamo ibanya Arafa, an taqifa, we khsimama, ila ghurubi shamsi, mpaka iwa kingira, mina zawali, shipindi apo mpaka iwa khpotera. Wal afdalu, na zintu afdali khfanya spokela ziarureto ka Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusalli almaghriba, khsala maghribi, wal isha, na ishai, fi Muzdalifa, kuwawe na kuondoka apo maghribi iwa ikhupotelele apo Arafa, sisale maghribi, tirania ya jamu taakhiri, ondoka apo enra Muzdalifa, sala maghribi na ishai. Adina sunna ze nini yo muntu kenda kusimama Arafa? Alghuslu li Arafa, kuwawe mbe na kowa mudawe na kendo chiwawe uko ibanya ya Mina apo kowa fijiri iyo kwawe na kenda. Sunna nini? An tadkhula baada dhuhri, kingira apo kenda baada ya dhuhri. Sunna ni an tajmaa dhuhra wal asra, kuwawe na khsala jam'i ya dhuhri na asri taqdiman biduni qasrin, kuwawe jam'i taqdimi na khsalo yo dhuhri na asri apo nakisala pamoi, lakini chiza kisfanya qasri. Katika sunna ni atasbihatu, kumsabiha Mujitu kawingi, wa tilawatu lqurani, na kusoma Qurani kawingi, istiqbalu lqiblati, ka muntu akendo Arafa kuwaye na kulekela qibla, ni sunna, kuwawe bitaharati, kuwawe na utahara, ni katika sunna. Isa lata habu mochi zi sharhi jisa sura Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhiye litakhudhu anni manasikakum, baratani siku iyo Mtume adire angalani yami nakhfanyo katika ibada hii ya Arafa, ama ya hija, ibada hii kakhsamara, wahujju kama raaitumuni ahujja, dire fanyani hija jisani na kumbonomi sami lamnalami nakhfanyo. Alwuqufu bi'Arafa, ndio china shereho iyo, faslun fi wajibati alwuqufi bi'Arafa, zintu ni wajibu kufanyowa ka muntu asimama Arafa. Na kwada alwuqufu bi'Arafa, muntu kuondoka simama Arafa, huwa ruknu rabiu, ni nguzo ya nne, min arkani lhaji, katika nguzo za hija, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa. Na wawajibu alwuqufi bi'Arafa wahidun, ni motu, chintu chimotu sulo kwawe nakupatikana apo, walau lahdhatan ba'da zawali, iwele zawali apo shpindri, ila tului fajri yaumi nahri. Na maa kaunihi ahlan lilibadati, sajadiro nawe ni muntu ni ahli ya ibada, balighi akhiri, mjadiri. Walahu wajibatun, zinao zintu ni wajibu, jisasi chidhukurilo ni moi iyo. Wa sunanun, zinazo sunna usulo muntu kufanya. Wa adabun, nidhamu za kufanyiriza, yatimu biha, utimo. Alwajibatu, wajibu iyo ni yasi chidhukurilo kwayo alwuqufu bi'Arafata, kusimama Arafa, yauma tasi'in, siku ya tarikhi 9 ya mezi ya Dhulhijja, min Dhulhijja, ba'da zawali, baada iwa kuzura, ila ghurubi shamsi, mpaka iwa kwawe nakhpotera, wastimrarihi, kwawe na kinenza na kinenza, bidhikri wa duai, dhikri kumdhukura Mujitu kawingi na dua. Wako wengine utukura mikarata uteza, wako wengine mibashari, apo ni mahala dua mustajaba, madhambi yanakuburubushowa, shetani huwa anakudhiika, kwaye anakuona madhambi yote yanasamehewa. Chimaliza ya pili katika wajibati ni almabitu biMuzdalifa, kuondoka kwawe na kulala na kendra Muzdalifa baada alifadati min Arafati, baada ya kwawe maliza Arafa, kuondoka kwawe na kendra Muzdalifa lailata alashiri min Dhulhijja, masiku ya tarikhi 10 ya Dhulhijja, malize apo iwa ipotele, malize kuondoka kenda Muzdalifa apo, wawe na kulaza apo na kulazo masiku ayo. Ya tatu ni ramyu jamratil Aqaba, iko jamratul kubra wal wusta al Aqaba, iyo kwawe na tukula zijiwe zila zilo apo Muzdalifa, Usulo kambilo wakati kula zijiwe 70. Ya kandra zijiwe saba iyo siku ya kandra iyo tarikhi 10 siku ya Idi, Jamratul Aqaba, kuwawe na kenda na kulatila zijiwe saba hapo. Ya pili ni zijiwe 21, al-Kubra, al-Wusta, al-Aqaba, ya siku ya pili hiyo tarikhi 11 katika ayamu tashriqi. Ya tatu na tatuze ya al-Kubra, al-Wusta na al-Aqaba 21, na tarikhi 13 nayo uko hapo Mina kwawe na kenda kulatila al-Kubra, al-Wusta, al-Aqaba, kwawe na kizilatila hapo ayo majabali matatu ayo mahala wado na kupiga shetani kwawe na kendra siku ntatu ni 63, 21, 21, 21, na siku iyo je ya tarikhi 10 iyo mudawe lazo Muzdalifa enzero hapo Mina kuwawe nazo na kulatila huwa ni zijiwe 70. Isa yane katika wajibati ni alhalqu au taksiru, kuwawe na kumurachita ama na kupunguza mashungi baada ramyi aljamarati alaqaba, baada yawe kenda kulatila zijiwe katika jamratul aqaba yauma nahri, tarikhi 10 siku ya Idi, enzere latile zijiwezo enra mora ama tinda mashungi. Ya tano katika wajibati ni almabitu bimina, muntu kuondoka lazile Arafa, bekanda asiliye waliko Mina iyo tarikhi 9 shpindri enze Arafati kalente mpaka iwe ipotere, chimaliza lazile enzere Muzdalifa tukile zijiweze rudile ile Mina hapo mahala ulatilo zijiwe siku ya Idi hiyo latile zijiweze za Jamratul Aqaba hapo chimaliza mozele ama tinzile chimaliza na kambilo almabitu bimina thalathi layalin, kuwawe na kulala Mina masiku matatu, tarikhi ayamu tashriqi vilowa siku ya ziskita, tarikhi 11, tarikhi 12, tarikhi 13, au lailataini, ama masiku mawili, liman taajjala, ka muntu na haraka kuondoka siku ya pili hiyo tarikhi 12 chimaliza kulatila kwaye na kuvuka silinde iwa kwawe unampotelela kwa inamshika kulala. Ya sita na kuhada katika wajibati ni ramyu aljamarati thalathi, ni kulatila zijiwe statu, sorry, zijiwe katika hizo jamarati hizo, mahala hizo tatu latilowa baada zawalin kulli yaumin, kila munti baada ya iwa kuzura shpindrini hapo min ayami tashriqi thalathati, tarikhi 11 takulinda hata shpindrini takenda kulatila, tarikhi 12 mahala ntatuze, tarikhi 12 na tarikhi 13 takuwa takenda kulatila. Assunanu, katika zije sunna, alkhuruju, isa mwenye nakfanyo hija, sunna hizi sura kwa nakfanya alkhuruju, kulawa ila Mina na kulekela Mina lazile baada ya kuvala ihramu ya umo katika ihramu yauma tarwiyati, siku ya tarikhi 8 wa huwa thaminu Dhulhijja, ni tarikhi 8 ya Dhulhijja kwawe lazile Maka ile Mina, walmabitu biha, na kulala hapo lailata tasi'i, masiku ya tarikhi 9 keshoke na kondo kuwa na kondo Arafa kwawe na kulala Mina, wa adamu lkhuruji minha, na chiza kuondoka ka hapo illa baada tului shamsi, illa baada iwa kwawe ilazile na kulinda baada ya zawali kwawe na kenda. Ya pili, wujuduhu baada zawali, kwaye napatikana baada ya zawali katika saa 6 hapo karibu saa ya shipindi, binamira, mahala iko Namira, wa salatu dhuhri sala hapo, wal asri qasran, takhpunguza, wa jam'an maa al-imami. Chimaliza ya tatu, taakhiru salati al-maghribi, kuragisha sala ya maghribi, ila an yanzila bijam'i al-Muzdalifa, mpaka maghribi usulo kuragisha enzere Arafati kalente ronzere dua somere Qur'ani iwa ipotere isa kuondoka Arafati kwawe na kendra Muzdalifa, fayusalli al-maghriba wal-ishaa biha jam'a ta'khirin, kwawe na kiragisha maghribi na kiragisho, takhsala jam'i takhsala Kwawe maghribi lakini nakiragisha maghribi wakati ikhingilile Arafa usali, takuondoka takenda Muzdalifa takhsala maghribi na ishai jamu taakhiri. Yani katika izo na kuhada alwuqufu, simama mustaqbil alqiblati, kulekela qibla katika Arafa, katika Muzdalifa, jawe khadira dhakiran, hali yana mdhukuru Mujitu kawingi, wa da'iyan, na kulombo dua kawingi, inda almash'ar alharami, mahala izo haramu izo zino heshima ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tano ni atartibu, kwayo inapatikana izo katika sunna ni kwayo inapatikana tartibu baina ramyi aljamarati alaqaba, karkawe kulatira iyo tarikhi 10 siku ya Idi kenda kulatira iyo jamratul aqaba iyo, wanahri walhalqi na iyo kumora, wa tawafi alifadati. Iyo tartibu sulo enra latila zijiwe, malize enra mora ama tinda jega, malize enra fanya tawaful ifadati fanya. Ya sita katika sunna adau tawaful ifadati, kuwawe na kifanya iyo tawaful ifada fi yaumi nahri, siku iyo siku ya Idi, kabla alghurubi, kabla ya iwa kwawe nakupotela siku ya Idi, baadi yawe kuwawe enzere latile jamratul aqaba, malize ishikilile ka apo mozere amatinzile jega, malize enzere kuwawe nakfanya tawaful ifada, iyo tawafu ya rukni lazima muntu kuondoka kufanya. Aladabu izo nidhamu sulo muntu kurasha ni atawajjuhu min Mina sabaha tasi'i ila Namirata bitariqin, kuwawe na kuondoka Mina na kenda Namira jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Ya pili katika adabu alightisalu, kuwawe na kuwa baada zawali, baada iwa kuzura, lilwuqufi biarafa, kuwawe na kuwa tayari basi tena na kenda kusimama Arafa. Hatta lilhaidhi wanufasai, hata katika wake wanaohedhi ama wanaonifasi wazazilo wamo katika mazeuzere wamo, kuwaye na kowa na kutayarisha ruhuye na kenda kusimama iyo Arafa. Ya tatu alwuqufu bimawqifihi, kusimama hapo mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam simemo inda sakhrati alazima, jabali yo ikulu hapo fi asfali jabali rahma, iko jabalu rahma vilowa hapo ntini, so sharti khpanda ilu wengine watira ruhu zao kwao wanakhpanda ilu. Yani katika adabi ni adhikru wadduau wa huwa mustaqbilu alqiblati, dhikri na dua cha kurudira hizi kuwai hali likelo qibla hatta taghruba ash-shams, hatta iwa inapotere. Ya tano assakinatu fi sayri, karka na kinenro ka tartibu sfakate wa adam al-isra'i, sfanye kwa inafakata na kuija tartibu. Ya sita katika adabu sulo muntu kufanya al-iktharu min at-talbiyati, fanya talbia nyingi. Talbia nini? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Fanya wingi fi tariqihi, karka na kenro ila Mina, yena kendo Mina, wa Arafati, ila zilo Mina na kendo Arafati, wa Muzdalifa, yena kendo Muzdalifa. Ya saba iltiqatu sab'i hasayatin min Muzdalifa, ikhtara zijiwe lirami jamrat al-aqaba, izo zijiwe saba zaita kulatilo jamratul aqaba, tara hapo wengine wada izo 70 zeba kwawe na kistara ka hapo. Ya nane ad-daf'u, kuondoka min Muzdalifa qabla tulu'i shamsi, kwawe na kulala Muzdalifa lazile Arafati ile Muzdalifa salile maghribi, chimaliza salile ishai, pumuzika habumoi hapo, chimaliza ntasa iwa kwawe na kulawa kwawe na kuwa na kisalila hapo, na kenda na kuondoka hapo. Ya kenda katika adabi ramyu jamratil aqaba, kuondoka hapo Muzdalifa tukio zijiwezo enra latila zijiwe izo baada tulu'i shamsi wazawali, baada iwa kwa ila zile meondoka hapo, kabla iwa kwayo inakulawa iwa ichiwa ila zile, chimaliza enda kwawe na kulatila wazawali hapo.
Wakati wa zawali. Chimaliza 10, qauluhu Allahu akbar, karkawe na kulatiro maa kulli hasatin, kila chijiwe mudawe kulatiro Allahu akbar yarmiha. Wa qauluhu Allahumma ij'alhu hajjan mabruran, nome mujitu moja fanya hija mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran, fanya hija itakabalila na sa'i ishukurila na Mujitu subhanahu wa ta'ala anaitakabalila, wa dhanban maghfuran, kuwawe ni muntu ilo hija itakabalila, dhambizo zisamehela. Chimaliza 10, mubasharata dhabhu hadihi, chimaliza chiwawe nifanyize haji ya tamattu'i ambo qirani, kuwawe nakhtinda baada yawe kuwawe latile zijiwezo mozele khtinda apo. Chimaliza karka adabi almashyu ila ramyi aljamarati, karkawe nakendo kulata zijiwe kuwawe nakinendra thalathi ayama tashriqi, nakinendra ya kandra, Jamratul Kubra, Alwusta, maka Alaqaba, kuwawe nakendra ya kandra. Chimaliza alwuqufu ya 13 hii hadi alwuqufu kusimama liduai, simama kulomba dua mustaqbila alqiblati, nalekele qibla, baada rami aljamarati alula, latile zijiwe karka ije ya kandra yo malo bigo ya kandra ya shetani, wala stale mijiwe mikulu wala kuwawe na kulatila mijiratu na biga shetani. Zijiwe kadri ya nakabiliwa kama chijara ichi tu, kama storoko tu jisizi khiasi khiasi tu, kuwawe na kuhakikisha inakubiga hapo. Chimaliza na kila chimoyo kwa Allahu akbar, chimara latile iyo jama mahala yo ya kandra, chimaliza lekera qibla romba dua. Wathaniyati ya kati, chimaliza romba dua, romba duna thalithati. Hakadha faala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye fanyize jisiyo ya kandra na ya pili kwawe na kulekea qibla kuromba dua, chimaliza na kulawa. Ya 14 katika adabu, qaul munsarifi min Makka, muntu nakulawa Makka kuhada aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun sadaqa Allahu wa'dah wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Hizi ziko zijiwo nyingi ziko, ama wantu wani rashmayo nao takuwa na kinbarsho insha Allah. Iyo iko dhelele tarafu ya sa'i na alwuqufu bi'Arafa. Hizi ni katika nguzo muhimu za ibada ya hija, ya umra ni tawafu na sa'i na kumora. Lakini iyo khsimamo Arafa, Muzdalifa, hizi ni muntu Mina kendoa ni haji kuwaye muntu akendo hija, lakini ikiwa muntu endelele umra ukhadira kenda Mina kurangala hapo, upeleka wantu gari takupeleka kurangala yo malatulozijiwe takurangala yo Jabalu Arafa takurangala Muzdalifa takurangala. Lakini hija ni siku ya Arafa wakati mahdudi inayo ukhadiri fanya wakati zingine ukhadiri kwa danze umra nendre fanyi hizi zote takufanyize hija ufanyi sharti wakati we mudayo yandishila inasulowa na Mujitu subhanahu wa ta'ala na chibarshizo Mtume. Insha Allah Mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Darsi kama hizi ni muhimu, hii ni ilmu inakubaratoa insha Allah taala. Shikomeze wana witu, wake witu, jirani zitu, ahli zitu, nawe Mujitu takupa ajiri na thawabu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.